Mi nakwambia kitu kimoja, huna haja ya kubaki unakagua simu ya mme wako. Sasa kuna watu wengi sana wanahangaika kwenye maisha yao, wanataka kupima wanaume wao kama ni waaminifu. Kwa hiyo wanajikuta wanaanza kukagua simu zao, wanajikuta yani kila hatua anakuwa anamfuatilia, anamchunguza, na ameweka watu wapeleleze, wanapeleleza anafanya kitu gani, anafanya jambo gani, yupo na nani. Kwa hiyo amejikuta ni mtu ambaye ndani yake anazidi kujipa mastress ya ajabu, ndani yake anazidi kujipa mizigo ambayo ni hatari, na mwisho wa siku hiyo mizigo inakwenda kuitesa moyo wake, inakwenda kuharibu moyo wake, inakwenda kuvunja vunja moyo wake. Kumbe hakupaswa kufanya hayo mambo yote. Ilimbidi tu afanye vitu vichache sana ambavyo vinaweza vikamletea mantiki na tija kwenye maisha yake. Sio lazima uanze kuchukua simu yake kuangalia alikuwa na chati na nani, anafanya kitu gani. Hupaswi kufanya vitu vya namna hiyo. Mwanamke una uhitaji mmoja tu, uwe na uwezo kuingia rohoni. Ukiingia rohoni utakuwa unajua kila kinachoendelea, na pia una uwezo wa kudhibiti kila jambo baya ambalo linabidi limpate mume wako. Kwa hiyo kama mume wako tayari ameshaingiliwa na roho chafu, hata umkemeaje hataweza kuacha hicho kitu. Kwa hiyo cha kufanya ama unachokihitaji, una uhitaji mkubwa wa kutembea rohoni. Unapokuwa unatembea rohoni moja kwa moja unaelewa. Sasa siku moja kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Elisha. Alipokuwepo Elisha alikuwepo nyumbani. Alipokuwepo nyumbani akaja, alikuwa na mtumishi wake Gehazi. Sasa kuna mtu mmoja alifanyaga miujiza. Alipokuja akaja kumpa zawadi, Elisha akakataa, akasema zawadi zako hapana, baki nazo. Sasa alipoondoka Gehazi akatamania, akaondoka akaenda akamfuata. Alipomfuata akafika kwa yule nanilia, akachukua zile zawadi ambazo yule mtu alikuwa amezileta, akarudi nazo nyumbani. Aliporudi nazo nyumbani akazificha. Alafu Elisha akamwambia, ulikuwa wapi? Akamwambia ulienda kuchukua zawadi kwa yule mtu. Je, ulipoondoka roho yangu haikuondoka pamoja na wewe? Kwa hiyo Elisha alikuwepo nyumbani, lakini aliamua kuondoka kwa kutumia roho. Una uhitaji mkubwa sana wa kutembea rohoni.